Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa jana niweza kukuletea story kuhusiana na huyu mwanadada kwamba aliweza kuhudhuria, ni moja kati ya mastaa ambao waliweza kuhudhuria kwenye uchumba au tunaweza tukasema kwamba kwenye pati ya uchumba au kwenye pati ya PETMAN ambaye alikuwa anamvisha pete mpenzi wake, maana yake alikuwa anamvisha pete ya uchumba ili kuwa mchumba wake halali. So hiyo party ilihudhuriwa na watu wengi, ambapo Hamisa Mobetto pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika pale. Sasa kuna comment za watu walikuwa wanajaribu kufafanua kwamba Hamisa Mobetto bwana, kwenye picha alikuwa ameonekana mbona kama ana huzuni sana. Alikuwa anaonekana kama ana huzuni sana na ni mtu ambaye watu wanatafasiri alikuwa hana furaha kwenye picha na nini. So kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Hamisa Mobetto anahudhunika kwa sababu huyu PETMAN alishawahi kuwa mpenzi wake. So nikaanza kutafuta picha mbalimbali ambazo kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawaamini kama PETMAN alishagawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, na ilikuwa ni kipindi cha nyuma sana. Watu wanasema enzi za Facebook. Kwa hiyo ni zamani sana, kitambo, enzi za Facebook, kipindi mastaa wengi wanategemea Facebook. Picha, video mbalimbali zilikuwa zinafanyika kule Facebook. Ndio maana hata Zanzibar Boss Radio wanakuambia kipindi kile ambapo alikuwa anaenda live na familia yake yote, kipindi anaso maisha, enzi za Facebook. Kwa hiyo Facebook ilikuwa ni mtandao pendwa zamani, ukiachilia mbali na sasa hivi ambako Facebook watu wanaona kama kumejaa waongo na nini, alafu ni mtandao wa zamani kwa watu hawaufuatilii sana ukilinganisha na Instagram, Twitter na YouTube pamoja na mitandao mingine huko. So zamani kulikuwepo na vitu kama Facebook na mitandao mingine ambayo iliwika kweli kweli kipindi hicho. Kwa sasa Hamisa Mobetto pamoja na PETMAN walikuwa katika mahusiano na penzi lao lilikuwa linapendeza kweli kweli. Kuna picha mbalimbali hapa ambazo watu wameweza kuziposti za Hamisa Mobetto pamoja na PETMAN walivyokuwa katika mahusiano yao, na hapa watu wakaunganisha pia na ile clip ya jana ambayo huyu PETMAN alikuwa akihojiwa na kusema kwamba hajaalika ex wake yoyote yule, kwa sababu yeye akishaachana na mtu waga hana time ya kuanza kuzungumza naye, ya kuwa naye katika mawasiliano ya hapa na pale. Kwa hiyo baada ya PETMAN kuwa amesema hivyo, watu wanaanza kusema kwamba vipi kuhusiana na Hamisa, yeye alialikwa na nani? Kwa sababu pia alikuwa ni ex wako, pia mlitoka naye katika mahusiano. Kwa wale ambao hawakusikia kitu ambacho PETMAN aliweza kuzungumza, kwa wale ambao hawakusikia kitu ambacho PETMAN aliweza kuzungumza kuhusu ex wake, ni hiki hapa ambacho anasema hivi.
Labda ni kwa nini nyuma hukufanya sherehe kubwa tofauti na ulivyoanza hivi?
Mimi nadhani Mungu ndo kanibariki ni kitu kilicho sahihi, kwa sababu ukiona hata nyuma kwenye mahusiano yangu ni sikudumu, ujue hawakuwa watu sahihi kwangu, na ndio maana
Kwa hiyo ni swali la kwanza ambalo aliweza kuulizwa kwamba kwa nini kufanya kitu kama hiki nyuma, akasema wanawake ambao alikuwa nao walikuwa si sahihi kwake. Unaona bwana. So asivi pia akaja tena akaulizwa kuhusiana na maex kualika, akasema
kwenye siku yako ya leo
mimi bwana, mara nyingi sana nikishaachanaga na mtu, yani mambo sijui ya kwenda ni kuwasiliana sijui nini, mara nyingi na viwekaga ni kando ni hiyo vitu, kuepusha vishawishi.
Lazima ulikuwa live.
Unaona bwana. So akasema ndo hivyo, hajaalika ex yake yoyote. Kwa Hamisa Mobetto watu wanasema yeye vipi, na walipiga na picha pamoja kabisa Esma PETMAN pamoja na huyo mchumba wake ambaye alikuwa anamvisha pete ya uchumba siku ya juzi. So walipiga na picha pamoja, watu wakawa wanasema bwana PETMAN amemsahau Hamisa Mobetto kwamba alikuwa ex wake, anaposema kwamba mimi siwasiliani na ma ex. Lakini ndo hivyo. Esma Platnumz pia ni moja kati ya watu ambao waliweza kushambuliwa sana siku ya jana.
Kwa baada tu ya huyu PETMAN kuwa amemvalisha pete ya uchumba huyo mpenzi wake. Kama huyu hapa ameenda kwa Esma na kuanza kusema kwamba sikuna harusi maidia ya maidia ex. Esma hujasikia hilo? Yakaja akasema kwamba ushafika harusini ama uko hapo unacheka cheka. Nenda harusini ukaone ex wako anavyo mvisha pete mwanamke mwingine. Mwingine akaja akasema kwamba wewe, anasema karibu uongee English. Huyu akaja akasema huyu dada wala kwamba enjoy dada, hata usijali. Anaoa lakini bado roho yake inamuuma sana, anajikaza tu kwa pete gani kama wametundikwa. Anakutamani sana, kuna mtu hapendi maisha matamu, hana lolote huyo. So hii hapa naona kama PETMAN anapenda maisha matamu, lakini ndo hivyo, hana ujanja kwa sababu Esma hana mpango naye, kwa jinsi ambavyo huyu ameweza kuandika comment yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Esma uposti picha ya Baba Taraji basi kwa account ya Taraji, congratulations baba please. Umpe congratulations baba please. Kwa sababu kwamba umeamua kuja kupoza machungu yako huku dada. Huyu akaja akasema kwamba stress hizi jamani, pole sana mwaya. Yaani comment ni nyingi, kila mmoja anajaribu kumpa pole mwanadada Esma Platnumz. Utadhani aliwaambia nimeumia. Anasema kila nikikuona nakumbuka maongezi yako na Dida. Hebu njoo DM basi Esma. Huyu akaja akasema kwetu sisi ni kwamba kwetu si kuna kushare. Yakaja akasema kwamba moto wa chini ya sufuria. Yakaja akasema wanafiki sana nyie mlioandika nje ya caption. Mapaka shume. Hebu kuweni waungwana basi. Waswahili tu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, mwenzako anaolewa kule, wewe uko zako na kula bata. Kwa sababu kwamba napita na comment, mimi mwenzenu napoza machungu tu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Esma, nani kakuandikia hiyo ngeli wakati kwa Tifa ulikuwa bubu? Yakaja akasema kutesa kwa zamu, wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Wapi Msizwa Uchebe na Koi Mzungu? Hizi ni Koi Mzungu pamoja na Uchebe ni watu ambao walikisiwa kwamba inawezekana wanatoka na Esma, lakini waliweza kukataa, akasema bwana hapana, Esma hatutoki naye. Huyu hapa mwingine akaja akasema, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kura raha ingali u mzima. Mwingine akaja akasema kwamba maskini anasema kwamba Mrs. Lokole XXXX my queen. Mwingine akaja akasema mtu na mdogo wake mashallah, kwa sababu kwamba uwivu harusi leo pesa kila kitu nyambafu. Sijui na maana gani. Huyu akaja akasema kwamba na bado nyama wewe. Sasa kwamba unaona aibu sasa. Mlijijua Mungu, kwamba mlijijua Mungu watu, mnyanyasa mtoto wa watu, sasa kapata tulizo la moyo wake. Fyu du tari.